Kulikuwa na bibi anaitwa Khadija bintu Khuwailid. Nasema hivi kana kwamba maanake ndo tunaanza kumjua leo Bibi Khadija, hatumjui siku hizo zote, ndo tunaanza kumjua. Katika mji wa Maka alikuwepo bibi mmoja akiitwa Khadija. Huyu bibi alikuwa ni armala, ni mjane. Tena ujane wake ulikuwa mara mbili. Kabla ya kuja kuwa mke wa Bwana Mtume Muhammad alikuwa ameolewa na bwana mmoja akiitwa Atiq ibn Aid. Alipokufa akaolewa na bwana mwingine anaitwa Abu Hala, na inasemekana alipata watoto vile vile. Miongoni mwa watoto wake yuko Hindu ibn Abi Hala. Sasa alikuwa ni mjane wa waume wawili waliokuwa wameshakufa baadaye. Fa armalat, akawa ni mjane sasa, hana mume. Faabat an tatazawaja ba'dahuma, akafunga milango, hakutaka kuolewa tena baada ya wawili hawa. Hii sifa moja alikuwa nayo miongoni mwa sifa zilizowafanya watu kugonga mlango wake kwa shida kutaka kumwoa. Kanat imraatan jamila, ilikuwa ni mwanamke mrembo Bibi Khadija. Ilikuwa si uzuri tu wa sura yake. Wa kanat sharifa wa kanat afifa, alikuwa ni mwanamke sharifa katika wanawake wale masharifu, yani wanawake wenye koo zile zilizokuwa nasaba kubwa katika nchi ya Maka. Kwa hiyo sio hivyo tu, alikuwa akitambulikana Bi Khadija kabla ya Uislamu kwa jina Al-Afifa At-Tahira. Ulikuwa ukiuliza man hiya Al-Afifa At-Tahira, ni Bi Khadija. Al-Afifa yani mwanamke mwenye kujizuia na machafu. At-Tahira mwanamke aliyetahirika, aliye safi kutokana na akhlaqi zake na tabia zake na hali ya maisha aliyokuwa akiishi. Kwa hiyo angalia hizi tabia sasa, pamoja na uzuri wa sura, pamoja na tabia zake, pamoja na ifa ya Bi Khadija, kanat aghna an-nisa bal aghna an-nas fi Makka. Alikuwa ni business woman aliyetajiri pale Makka, bali ulama usira wengine wanabaligh, wanasema kanat amwaluha ta'dilu amwala Quraishi jamia. Anasema mali zake Bi Khadija zilikuwa ni zaidi ya mali za Makuraishi wote waliokuwa pale Makka. Inawezekana ikawa ni mubalagha, lakini inaonyesha kiasi gani Bibi Khadija alikuwa tajiri. Alikuwa boss lady kwa lugha ya leo wanaoizungumza huko mitaani, mwanamke alikuwa anawaajiri wanaume, tena walikuwa wanakipigania kuja pale, kisha anawapa mitaji, wanakwenda kufanya biashara afu wanarudisha pesa. Sasa wengi walikuwa wanamrusha, wengine wanamnyang'anya, wanamdhulumu, wanamuibia, kama ilivyokuwa watu ambao sio waaminifu katika biashara. Na wewe ukishalahib kwamba kuna watu ambao si waaminifu katika biashara yako, ole wako. Bali Qur'ani imekataa hata wale mayatima wafujaji wasipewe zile pesa, itafutiwe njia namna gani ziokolewe. Qur'ani inasema wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Nasema msiwape mayatima pesa zao, kama ni masufaha, ni wafujaji wa pesa, hawana akili vizuri, ni watu waharibifu. Hutakiwi kumpa mtu. Unajua wazi huyu nikimpa hizi pesa atazimaliza kwa kulewa, atafanya vitu vya ajabu ajabu. Tafuta mbinu nyingine zikuwa ziwe protected. Pamoja na kwamba pesa ni za kwake, lakini angalia namna zitakavyookoka na kusalimika. Ala kulli hal, Bi Khadija akasikia sifa za Sadiqul Amin. Mbona naibiwa tu pesa zangu, watu wengine hawarudishi, hakuna faida inayopatikana, wanaokopeshwa hawalipi, na mimi lazima nitafute mtu ambaye ni mkweli mwaminifu. Akasikia sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafuatilia, akapeleka salamu kwa Mtume Muhammad kwamba mimi nataka nikutume nikuajiri katika biashara zangu uko Syria unapokwenda, uende na biashara hizi, ufanye biashara, na nakuahidi utika afdala ma uti arrijal, mimi nitakulipa kizuri zaidi na kwa ukamilifu zaidi kuliko ninavyowalipa watu wengine waliokuwa wananifanyia biashara. Kwa hiyo Mtume anaahidiwa kwamba atapewa maradufu Katika kile ambacho walikuwa wakipewa wale wafanyabiashara wengine, basi arbahu au ajmalu wa awfaru atapata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaenda kwa ami yake Abu Talib. Angalia khuluq za Mtume, anakwenda kushauriana na ami yake, na hii ni akhlaqi ya Mtume kutokea hata kabla ya hajapewa utume. Alipokuja kupewa utume ndio kabisa wa amruhum shura bainahum, Waislamu mambo yao ni kushauriana. Akaenda kwa ami yake akamwambia, ami, yuko bibi mmoja anaitwa Khadija, kaniomba nifanye biashara naye, nipa pesa zake na mali zake, niende Syria, na ameniahidi atanilipa vizuri kuliko anavyowalipa wote. Abu Talib akafurahi akasema, hadha rizqun saqahu Allahu ilaik, hii riziki Mwenyezi Mungu amekuletea, usikatae, nenda ewe Muhammad, kafanye kazi. Hapo ndipo Mtume alipojiandaa sasa na safaratuhu thania, yani safari yake ya pili ya kwenda zake wapi? Syria, kwa ajili ya biashara. Ile ya kwanza ilikuwa yeye na ami yake Abu Talib, hii ya pili ni yeye kwa ajili ya tijaratu Khadija. Wa ma'ahu fi safarihi hadha ghulamuha, ay ghulamu Khadija ismuha Maisara. Katika safari hii aliandamana na mfanyakazi wa Bi Khadija anaitwa Maisara. Huyu Maisara kapewa Mtume aandamane naye katika hii biashara ili amtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mfanyakazi huyu. Kwa hiyo nenda huyu katika safari zako, ukihitaji hiki, unataka nini, huyu ni mtumishi wako. Kwa hiyo anakwenda na nani? Maisara kama khadim kwa ajili ya kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika business. Hapa unatakikana utulize akili kidogo, ndugu yangu Muislamu. Kwanza utambue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari katika maisha yake kuna mihna mbili ameshazifanya, kuna kazi mbili ameshazioccupy kazifanya. Kazi ya kwanza amechunga mbuzi, kazi ya pili amefanya biashara. Hakuwa mvivu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mwenye kutaka apewe tu, hakuwa ni mtu anakaa tu analala lala ovyo. Alikuwa mtu aliye active katika suala la kutafuta riziki, na yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja kupewa utume, yote haya anayafanya ije kuwa mfano. Ndio maana Abul Hasan an-Nadawi katika kitabu chake anamzungumza Mtume, anasema kila ulivyo wewe basi kigezo chako ni Mtume. In kunta shaban faqudwatuka Muhammad, ikiwa wewe ni kibarobaro, ni kijana, kigezo chako, role model wako ni Mtume. Mtume naye alikuwa kijana pia. Sasa fuatilia ujana wake, alikuwaje Mtume? Hal kana yashrabu kama tashrab, alikuwa analewa kama unavyofanya wewe? Alikuwa anakesha katika sehemu za starehe kama unavyofanya? Na zilikuwepo. Mwenyewe Mtume anataja sema, siku nyingine kulikuwa kuna harusi, watu wanakesha, wengine wanaenda huko wanakesha mpaka asubuhi. Kulikuwa kuna mambo chungu zima, na kila zama kuna starehe zao, kuna mambo yao. Lakini yote haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaepuka, akakuwa makuzi mema. Na kukua kwake Mtume tumesema ilikuwa ni tofauti na watu wengine. Kana yashibu fi shahri ma yashibu ghairuhu fi sana, yani ubarobaro wake Mtume au ukuzi wake Mtume kwa mwezi, anavyokuwa kwa mwezi, wengine walikuwa wanakuwa kwa mwaka. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ukimwona mtoto wa mwezi mmoja ni sawa sawa na wa mwaka mmoja kwa watu wengine, yani hivyo makuzi yake yalikuwa tofauti akikuwa kuwa na watu wengine. Ala kulli hal, akawa Mtume ameshauriana na ami yake Abu Talib ambaye ndio alikuwa mlezi wake, minatasiati ila an bu'ith, alikuwa anamlea kuanzia umri wa miaka 9 mpaka kupewa utume, yuko chini ya kafalati ammihi, matunzo ya ami yake Abu Talib. Abu Talib, nenda Muhammad, hii ni riziki Mwenyezi Mungu ameshaileta kwako. Mtume akaanza kufunga safari akiandamana na Maisara ghulamu Khadija katika safari hii ya kuelekea Sham kutoka Makka al-Mukarrama. Lengo ni biashara, biashara ya Bibi Khadija. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka Makka, akafika katika sehemu sasa, akakutana na rahibu mwingine. Rahibu huyu sio yule Bahira, huyu anaitwa Nustura, katika marahibu waliotajwa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu rahibu inasemekana aliwaona kwa mbali Maisara na Mtume wamekaa chini ya mti fulani. Ule mti ulikuwa una historia kubwa sana. Maisara katika kutembea tembea kumwacha Mtume anapumzika katika ule mti, yule rahibu akakutana na Maisara akamuuliza, man hadha alladhi yajlisu tahta tilka shajara, kijana yule aliyekaa pale chini ya mti ni nani? Akamwambia, hadha Muhammad kharajna ana wa iyyahu min makkata ila shami litijarati Khadija sayyidati. Yule anaitwa Muhammad ni mtu wa Makka, tumetoka pamoja tunaenda zetu Syria kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija, bibi yangu, yani sayyidati, bosi wangu. Akamwambia, wallahi ma jalasa tahta tilka shajarati illa nabii, illa nabii, ma jalasa tahta shajara illa nabiyun. Nasema pale chini ya mti ule alokaa hakai pale isipokuwa mtume. Katika watu wa vyuo vilivyopita na mambo, huyu naye alikuwa mmoja na zile alama nazijua. Ma jalasa tahta hadhihi shajara illa nabii, chini ya mti huu hakai isipokuwa mtume. Na yule nilivyokuwa mnakuja mimi, anasema alikuwa anaona vitu. Raaitu sahabatan tudhalliluhu, kwanza niliona wingu juu ya kichwa chake linamfunika. Aithuma halla wartahal, popote anapokwenda lile wingu linakuwa kama mavuli vile linakwenda naye, linakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema katika ule mlima na majabali yale anapita, hakubaki mti wala jiwe illa kana tasjudu lahu, walikuwa wanamsujudia. Miti na mawe yalikuwa yanamsujudia, miti na mawe yanamsujudia, yote alikuwa anayaona huyu kwa mbali wakati wanakuja. Sasa haya maneno anayasikia huyu Maisara. Maisara atayachukua haya jumla jumla, atakwenda kumweleza bosi wake Bibi Khadija. Anamweleza kuhusu huyu bwana si mtu wa kawaida, huyu mtume huyu, tena zama za mtume wa mwisho ndo hizi, na pale katika mti katika vitabu vyetu hakai isipokuwa nabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaribia katika mbele ya huyu rahib, yule rahib akamtizama katika mabega yake, akaona ule muhuri kama kisa kile cha rahib Bahira, muhuri wa utume baina ya mabega yake kinafanana. Bali ulama tarikhi wengine hiki wamekipa siha na madhubuti zaidi hiki kisa cha pili kuliko kile cha kwanza. Ala kulli hal, rahibu akaona alama zote zile za kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na akamweleza Maisara. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaendelea na safari yao. Sasa cha ajabu, katika msafara huu Mtume alikuwa akimtumikia Maisara kuliko Maisara akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wakati wa chakula anaonekana Mtume yeye ndo anamkirimu yule ambaye ameambiwa yeye ndo akamtumikie. Khuluq. Unajua wamezoea wale watu ambao kazi yao wanafanyishwa kazi tu, wanaogopa ogopa, wakifika wakati wa kula anakaa kule mbali, anajitenga na Mtume anamuita njoo njoo njoo, tule hapa, tunakula pamoja. Wanakula pamoja. Hey, fanya yani anamhudumia Mtume, yeye ndo anamhudumia yule. Maisara anasema huyu ni mtu aina gani? Mbona akhlaq hizi mimi sijawahi kuziona? Mbona huyu ni mtu wa tofauti kabisa. Na huko alipofika katika zile activity na shapat, harakati zile za kuuza na kununua, hasikii huyu mtu kuapa uongo wala kusema, maana biashara na uongo ni mtu na ndugu yake. Bwana, mali safi kabisa hii, original hii, lakini kumbe ni fake.
Hii bwana bei ni kadha, nimenunua ghali, kumbe kaokota tu. Vitu vyote hivi vinatokea katika, anasema hajamsikiapo Mtume akiapa uongo, na alikuwa ni samhan idha baa, samhan idha ishtara, na kuthibitisha kwamba Mtume alikuwa mweledi wa mambo ya biashara. Makuraishi na watu wa Maka walikuwa wakifika kule Syria sana kwenda kuuza bidhaa zao, bidhaa ambazo walikuwa wakizipata pale Maka kwa sababu ya mahujaji. Mahujaji wengi wakija pale, kitovu cha biashara. Wala junaha alaikum an tabtaghu fadlan min rabbikum. Hii ni aya Mwenyezi Mungu anasema mkienda hija hata biashara mnaweza mkafanya rukhsa. Ndio maana watu wakienda hija kule wanaenda hija na haja, yani business pia inafanyika, na business ya hali ya juu kabisa, rukhsa, hakuna ubaya, la junaha alaikum. Sasa watu wale waliokuwa wakiuza biashara zao pale, biashara zote zile zinanunuliwa pale Maka, Makuraish baadaye wanaenda zao Syria, wanaenda kuziuza kule, wanarudi na hela. Sasa Mtume alifanya biashara ya aina yake. Biashara alizopewa na Bibi Khadija kwenda kuuza Syria, aliziuza kule, alafu hela akanunua biashara za Syria akaja nazo kuziuza Maka, akapata faida mara mbili. Aliporudi na mali ya Bibi Khadija na faida zake zilikuwa maradufu, kitu kilichomfurahisha sana Bibi Khadija kuona namna gani alikuwa kumbe anaibiwa, namna gani baraka imeongezeka, namna gani kumekuwa na utofauti mkubwa kutokea alipochukua hatma ya kumpa biashara zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi tu Maisara, fakhala bisayidati Khadija, akamweleza ya sayidati, huyu bwana uliyenituma naye kwenda zetu Syria sio mtu wa kawaida. Akamweleza zile akhlaq zake. Mbona alikuwa ananitumikia mimi badala mimi kumtumikia yeye? Mbona alikuwa hasemi hata uongo? Mbona kulikuwa kuna mambo tumekwenda katika rahiba kayaeleza, anasema kuna kiwingu kinamfunika jua, mawe na miti yanamsujudia. Huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtume huyu. Bibi Khadija akazidi kumpenda mtume pamoja na uaminifu alompendea na ile akhlaqi alizokuwa nazo, kumbe ni mtu mwingine kabisa. Faraghibat fi zawajihi, akawa na ghamu, akawa na nia ya kuwa awe mumewe, amuoe. Lakini ataanzaje? Ni business partner tu amemtuma, ni kama mwajiriwa wake, amemwajiri. Lakini sasa amempenda na anataka aolewe naye, ataanzaanzaje? Akamtuma shoga yake akiitwa Nafisa. Ulama usira wamemtaja kwa Nafisa bintu Munabbih, wengine kamuita Nafisa bintu Munia. Alikuwa ni shoga wa Bi Khadija, yani rafiki wa kike. Bi Khadija akamtuma kwa Mtume Muhammad bi Nafisa. Nafisa akaenda akamweleza Mtume, kwa nini huowi Muhammad? Yani unajua ile introduction lazima ije habari, sio mtu atakwenda tu. Waarabu wana maneno anasema istinas qabla sual, istinas qabla sual, yani ukitaka kuuliza swali mara nyingine ukitaka kuongea mada na maudhui huende moja kwa moja kwenye point, sio tu unafika muoe Khadija. Kwanza unazungumza mambo mengine ile unayafungua, kama vile mtu anapotaka kula, wa kwanza unapewa soup, unafungua shahia, unaanza kupata kidogo appetite ya kula na vitu kama hivyo. Kisha mwisho ndio unachomeka yale maudhui ambayo unataka kuongea. Watu wenye ufasaha wa kuongea na hivi vitu wanavijua, wanavifahamu. Ikaja maudhui ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona uowi? Mtume hana kitu, ameajiriwa, pesa hana, anaishi kwa ami yake Abu Talib, na ndoa ni gharama. Kuambia siku akikuozesha, hadha alyawm lahu ma ba'da, hii siku hii ya ndoa usiwe unaota tu kwenda kustarehe na mke, kuna mambo yake ya baadaye yanakuja, usipoyaweza mtaenda kutimuana huko baada ya one week tu, lakini kuna mambo yake. Mke anataka kulishwa, anataka kuvishwa, anataka kuwekwa. Hizi ni mambo ya wajib. Askinuhunna min haithu sakantum Sio tu unaoa tu, we unaota ile starehe tu, la, huyu ana mambo yake, ukamfanyie mengineo, chakula anataka, mavazi anataka, pahala pa mtizame, umlee, kuna nafakati za wajiba, kuna mambo yanahitajika. Sasa kwenda kukurupuka kwenda kuoa tu bila ya mipango inakuwa mtihani. Ndio maana Mtume akasema, ya ma'shara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, aliyekuwa na facility na uwezo wa kuoa aoe. Na uwezo ni kutokamana na kuweza kumhudumia kimwili, kumhudumia kimali, kumhudumia kihali, na hizi hukuku za wajiba kama zipo. Ala kuli hal, Bi Khadija akamtuma Nafisa. Nafisa akamwambia Mtume Muhammad, oa. Mtume akamwambia siwezi kuoa kwa sababu mimi sina uwezo. Akamwambia, unaonaje ukimpata kama yupo mwanamke dhata sharafin wa nasabin wa malin, mwanamke mwenye ukabila nzuri, mwenye sharafi nzuri, tena afifa tahira, tena mwenye mali, yuko tayari kuolewa na wewe, utakubali? Nani huyo? Mtume na nani huyo? Sema Khadija. Khadija akubali kuolewa na mimi? Akaambia Khadija sio akubali kuolewa, yeye anataka umuoe. Ukisoma historia utakuta ndoa ya Mtume na Khadija, wanasema ulama usira, wa hiya allati khatabathu, yani na yeye Bi Khadija ndiye aliyemposa Mtume, ndiye aliyemtaka. Yani maudhui haya ya kuolewa ya ndoa aliyafungua yeye Bibi Khadija, yeye ndiye aliyeanza kupeleka hizi habari. Na baada ya hapo Mtume alipozipata akamwambia sawa, nimezisikia. Akaenda zake tena kwa ami zake Abu Talib, Hamza, ami zake Mtume, baba zake wadogo. Khadija bintu Khuwailid anataka kuolewa nami, kwa hiyo nataka mnipelekee posa. Unaona, posa imekuja kutoka kwa Khadija kwenda kwa Mtume, lakini inavyotakiwa mume ndo aende akapose. Ami yake Abu Talib na Hamza wakaondoka. Inasemekana wakati ule baba yake Bibi Khadija Khuwailid alikuwa ameshafariki, alikuwepo ami yake. Wakaenda kwa ami yake Bibi Khadija kwenda kumposea mtoto wao, yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakafika. Alipofika Abu Talib na Hamza kwenda kuposa, aliuliza ami yake Bi Khadija, mani al-khatib, yani ni nani anayeposa, anayekuja kuposewa hapa ni nani? Wale akasema Muhammad. Akasema hadha fahlun la yujdau anfu la yukhdau anfu, yani ni kinaya, kinaya ya kwamba huyu ni kufu. Kufu yani ni mtu anayelingana kweli kweli, anastahiki kuwa mume wa Khadija. Tambua ndugu yangu kwamba Bi Khadija alifunga milango kwa kila aliyekuja kutaka kumuoa, na wapo wanawake aina hiyo, wengine wanakaa mpaka wanakufa, hawataki tena kuolewa baada ya kufa waume zao waliotangulia. Wanawake wanaweza kukaa katika maisha hayo, lakini mpaka wapate right person ambaye anaweza akaona huyu ananifaa. Na Bi Khadija alikuwa ameshafunga milango kabisa, kwa sababu ni mwanamke aliyekuwa na akili timamu. Alifahamu kwamba wengi wao wanakuja kumtaka si yeye, wanataka mali zake. Kama ulimwengu wetu wa leo, kuna vijana wanaota kupata wanawake wenye mali ili waende wakalelewe wao, badala wao kwenda kuwalea wale wanawake au wake wanaoa, wanataka wao kulelewa. Nimesikia mitaani wanazungumza wanawake wanasema Ben 10, Ben 10, Ben 10, Ben 10. Ben 10 ni lugha ya watoto wadogo wanaopamia kutaka kuwaoa wanawake wakubwa, lakini sio wakubwa tu, wenye mali, ili wafaidi zile mali zao. Kwa hiyo si tulabu Khadija, ni tulabu mali Khadija. Wengi walikuwa wakija kugonga mlango pale, hawamtaki Khadija, wanataka ile hela na pesa. Ndo hiyo anasema mshairi mmoja, raaitu nnasa qad malu ila man lahu malu wa man laysa lahu malu fa anhu nnasu qad malu wa raaitu nnasa munfadda ila man lahu lfidda wa man laysa lahu lfidda fa anhu nnasu munfadda wa raaitu nnasa qad dhahabu ila man lahu dhahabu wa man laysa lahu dhahabu fa anhu nnasu qad dhahabu. Unaona hii Ni ubingwa fulani wa hawa bulagha, watu wa balagha, kutumia neno moja tu lakini linatoa maana nyingi. Nimeona watu wamekwenda kwa mwenye dhahabu na asiyekuwa dhahabu, watu wanamkimbia. Nimeona watu wamemkimbilia mwenye mali na asiyekuwa na mali, watu wamechoka naye. Nimeona watu wameminika kwenye mwenye fedha na asiyekuwa na fedha, watu wanamkimbia. Yaani ukiwa na pesa wewe tena huna kosa, huna baya, kwa sababu dunia ya leo ni dunia ya hela, dunia ya pesa. Kwa hiyo uwe hata na akhlaqi chafu kiasi gani, lakini zitasafishwa zote zile na zile pesa zako. Uwe hata mtu mwovu kiasi gani, watu watakupenda kwa sababu hawakupendi zile tabia zako, wanataka ile hela yako. Pesa itafanya mambo. Flus yughayiru nufus. Ni wachache sana ambao wanalitambua fitna inayofanywa na hela na pesa. Ala kulli hal, Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa ardha ilipokuja kuposwa, ami yake akauliza, manil khatib, manil khatib? Faqalu Muhammad. Anayehutubu, anayeposa hapa ni nani? Nani anayeposewa? Mwambie Muhammad. Sema dhaka fahlun la yujdau anfu. Yani kinaya kwamba huyo ndio mwenyewe ni kufu ya Bibi Khadija. Akakubali, posa imekubaliwa. Sasa imebaki ndoa. Katika shamra shamra za ndoa, inasemekana Abu Talib alitoa khutba ya ndoa. Jaa fi maana al-khutba, alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahima wa zar'i Ismaila wa dhi'dhi Ma'ad wa unsuri Mudar. Anasema Mungu tunamshukuru. Abu Talib alitoa khutba hapo. Mungu tunamshukuru ambaye ametujalia sisi ni katika kizazi cha Ibrahim, tena katika zar'i, ule mche mmea uliooteshwa na Ismail, tena katika msururu ule ule wa babu zake, akawataja Mama Mudhar, akamtaja Muad ambaye alikuwa anasifika katika sifa za kujua na kudeal namna ya life. Hata kama ana uwezo fulani alikuwa akivaa, mara nyingine utafikiri kama hana uwezo, maanake akijua staili zote za maisha na namna ya hikma ya how to live katika hii dunia. Muad na akina Mudhar. Ala kulli hal, akafika pahali akasema, fa inna Muhammadan hadha ibna akhi law wuzina birrijali sharafan wa nablan wa aqlan min rijali Quraishin la rabiha au la wazina bihim Muhammad. Huyu Muhammad anawaambia, huyu Muhammad, huyu mwanangu, lau tutampima tutamweka katika mizani, katika masala ya akhlaq, akili, werevu na wekevu, na mtu yoyote katika vijana wa Makuraishi hapa, Muhammad atashinda, atakuwa yeye yuko juu. Abu Talib katika khutba yake ya ndoa, na ndio imekuwa sunna katika sisi tunapokwenda kuoana Waislamu, kuna khutba ya ndoa. Atapasi Muhammad, wa in kana fil mali qal, in kana fil mali qulla, hata kama katika mali mwanangu huyo Muhammadi ni mchache, hiyo haijalishi. Fa innal mahla dhillun zailun wa ariyatun mustarja. Katika khutba yake yalikuja maneno haya Abu Talib, wa in kana fil mali qallun au qullun, hata kama katika mali ni mchache, Muhammad hana pesa, hana mali, sio tajiri, falmalu dhillun zailun. Sote tunatambua kwamba mali ni kivuli tu kinakuja na kuondoka. Wa ariyatun mustarjaa, mali ni kama chombo ulichoazima, kuna siku kitarudi. La yadri alghaniyu mata yailu wala alfaqiru mata ghinahu. Yani khutba ilikuwa muttazina na rasina, ilikuwa ina maana na maghza na marma. Kisha mwisho akamalizia, wama aradtum min sadaqin fa alayya. Abu Talib na chochote mnachotaka katika mahari ya mwana wenu binti yenu kiko juu yangu mimi. Kwa hiyo mahari alitoa Abu Talib. Inasemekana akatoa ukia kadhaa Kama ilikuwa 14, 11 ukia za fedha na nusu akazitoa, au 12 kama zilivyokuja, akatoa Abu Talib kumtolea mahari mwanawe. Ikachinjwa na kichinjwa, watu wakasherehekea na ndoa ikafungwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwoa Bibi Khadija. Mtume alipomwoa Bibi Khadija alikuwa na umri wa miaka 25. Bibi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40. Angalia tofauti ya miaka. Bi Khadija anamzidi Mtume katika umri kwa miaka 15. Mtume miaka 25, Bi Khadija 40. Na wamejenga nyumba isiyokuwa na bughudha na mwanamke aliyekamili kabisa Khadija. Khadija tu ma Khadija wama adraka ma Khadija, mwanamke katika wanawake wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu nisaiha Maryamu bintu Imran wa khairu nisaiha Khadijatu bintu Khuwailid. Wanawake bora ni Maryam na wanawake bora ni Khadija. Akasema tena katika hadithi nyingine, khairu nisai ahli aljanna Khadijatu bintu Khuwailid wa Maryamu ibnatu Imran wa Fatimatu bintu Muhammad wa Asiyatu bintu Muzahim, Asiyatu zawju Fir'aun. Nasema wanawake wa peponi ni bibi Maryam na bibi Khadija na bibi Fatima na bibi Asia. Hawa katika wanawake waliotajwa wanawake bora watakao kuwepo kule peponi. Lakini pia kuna wakati alipokuwa mtume akishapata utume, alimjia Jibril akamwambia Muhammad, satati Khadija wa ma'aha inaun fiha idamun wa sharabun wa ta'am. Muhammad atakujia sasa hivi Khadija. Khadija ana chombo amebeba, ndani yake kuna maji, ndani yake kuna chakula, ndani yake kuna kinywaji. Chombo hicho atakachokibeba Khadija atakuja hapo mbele yako na hivyo vitu vimo. Fa idha atat, akija Jibril anamwambia Mtume, akija faqraha min rabbiha salam, mwambie Khadija Mwenyezi Mungu anampa salamu. Allah, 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 Allah. Yani salamu zinatoka kwa Allah kwenda kwa Bi Khadija. Wa minni salam, kisha namwambia pia mimi Jibril namsalimia Khadija. Wewe ukisikia salamu umesalimiwa redioni tu, siku hiyo ulali, bwana jamaa kanisalimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa habari na Jibril anamwambia Allah anamsalimu Khadija. Allah. Saidina Ubay ibn Ka'b, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kipindi katika maisha yao alifuatwa na Mtume Ubay ibn Ka'b akamwambia, inna Allaha ta'ala amarani an aqra alayka suratal bayina, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikusomee wewe Suratul Bayina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Mtume anamwambia Ubay, Mungu kanituma nikusomee Suratul Bayina. Ubay kusikia Mtume anasema Mungu kanituma, Allah kanituma mimi kwako nikusomee. Anasema wasamani, ina maana Mungu kanitaja mimi. Kasema Ubay ibn Ka'b, wasamani, kanitaja, yani kwamba Mungu ananijua. Sasa Mungu asikujue, lakini kachanganyikiwa na ile furaha, kanitaja. Asema naam, amekutaja. Sema fabaka Ubay, akalia kilio kikubwa kwamba Mungu amemtaja, Mungu amemkusudia yeye. Allah. Bi Khadija anasalimiwa salamu kutoka mbinguni, salamu kutoka kwa Allah. Anasema faqra'ha min rabbiha salam wa minni salam, mwambie salamu zinatoka kwa Allah na kwangu mimi Jibril namsalimia Khadija. Kisha sio hayo tu, wabashirha, mpe bishara Bibi Khadija bibaitin fil janna, kwamba kuna nyumba inamsubiri peponi. Allahu akbar, Allahu akbar. Na kuomba ulete fikra zako kidogo tu, kama utajaliwa kupata nyumba katika sehemu. Hapa kwetu Unguja kuna sehemu zile ambazo kiwanja chake tu ukipate vizuri milioni 100, milioni 50 kama hivyo. Sasa upate nyumba katika sehemu hizo, kule Mbweni, kule Chukwani, wapi kule, Au upate nyumba kule kwa mzee Bakhresa kule wapi Fumba, wewe umepata nyumba kule. Unapata nyumba katika sehemu tulivu zilizokuwa beach plot au wapi, utasema wewe unaweza ukabadilisha mpaka hata namna ya kuongea na mwendo wako, kwamba mi si mwenzenu tena, mi nina nyumba Fumba, mi nina nyumba Bweni, mi nina nyumba Nyali, nina nyumba Oysterbay, nina nyumba wapi, mimi si mwenzenu tena, mitaa ile ya watu. Sasa angalia nyumba anayobashiriwa nayo Khadija, bashirha bibaitin fil janna, mpe bishara Khadija kwamba kuna nyumba peponi, nyumba yake. Baitun min qasab, sio nyumba ya matope ya mawe ya tofali. Baitun min qasab, qasab ni lulu, lulu mujawaf, iliyokuwa ile lulu unaona ndani, unaona nyumba hiyo Bi Khadija. La sakhab wala nasab, la nasaba wala taab. Baitun min lulu, nyumba ya lulu ambayo hakuna kelele tena. Ametaja ya maneno la nasaba la sakhaba, hakuna fujo. Kana kwamba nyumba hili iwe nzuri kuwe hakuna fujo, hakuna kelele. Wale vijana wanaotupigia makelele na honda zao zile katika miji humu na watu wamelala na nyumba za watu, watambue kwamba si ustaarabu. Zanzibar ni nchi ya ustaarabu. Kwenda kubana exhaust pipe na kwenda kufanya fujo ili wakere watu na unapiga, kwa nini usiende nyumbani kwenu kule ukapiga kelele hizo kwa wazazi wako unawafanyia watu wengine? Haya ni mambo ya ajabu katika nchi ambayo tumefundishwa khuluq na tunazitambua, na ustaarabu ndio akhlaqi zetu. Ikhwata al-imani wal-islam, bashir Khadijata bibaitin fil janna, baitin min qasabi la nasaba wala sakhab. Mbashirie Khadija, mwambie kuna nyumba inamsubiri. Ulama tarikhi wanasema kwa nini Mwenyezi Mungu alimbashiria Khadija, Bi Khadija nyumba? Akusema kitu chochote kingine, kamwambia kuna nyumba. Wanasema kwa sababu alijenga nyumba, yani alikaa kwa mapenzi makubwa na Bwana Mtume Muhammad, wakatengeza nyumba ya Kiislamu iliyokuwa na utulivu uliosababisha kumpa Mtume utulivu wa kueneza dini. Na wanawake aina hii kama Bibi Khadija wanaomfanya mwanamume akawa stress free, hana stress zozote, anafanya majukumu yake vizuri, ndio wanaotakiwa katika watu wanaokuwa na mashruu. Mtume hapo ana project, anakwenda kutumikia dini, anakwenda kueneza dini, anakwenda kupokea risala. Lazima waraa kulli rajulin azim imraa, behind every successful man a woman, lazima awepo mwanamke nyuma ya kila mtu aliyefaulu. Angalia, huyu ndiye anakwenda kuwa pamoja na Mtume katika mishwari zao za risala, Bibi Khadija. Huyu anakwenda kutengeza nyumba iliyotulia na Mtume Muhammad. Na by the way, Bwana Mtume alimpenda sana Bibi Khadija, alimpenda mapenzi makubwa. Mwenyewe kwa ushahidi wa maneno yake Mtume anawaambia masahaba, laqad ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa mapenzi yake, Mungu kaniruzuku upendo wake, nampenda Khadija. Mpaka wake zake wengine Bwana Mtume ambao walikuja baadaye akawaoa tena, ameshakufa Khadija, kwa sababu Mtume hakuoa mke mwingine baada ya kumoa Khadija mpaka Bi Khadija kufa kwake. Kwa miaka 25 alioishi ndani ya ndoa ya Bi Khadija mpaka kufa kwake Bi Khadija, Rasulullah lam yatazawaj alaiha, hakumuolea Bibi Khadija mwanamke yoyote mwingine mpaka kumalizika, mpaka amekufa bado alikuwa anamtaja, mpaka amefika Mtume Makka, katika zile fathi Makka, kurudi tena Makka, anaulizwa utashukia wapi? Anasema nishukie wapi? Wameuza nyumba yangu, wamechukua kila kitu changu, nipigieni hema mbele ya kaburi ya Khadija. Bi Khadija alizikwa pale pale Makka, katika sehemu inaitwa Hajun Mualla pale. Anamtaja akiwa ameshakufa, kwa sababu miongoni mwa watu ambao hawasahau mazuri alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka Bibi Aisha siku hiyo zikampanda hasira, akamwambia Khadija, Khadija, kila siku unamtaja yeye Khadija tu. Si alikuwa mwanamke mzee alikuwa mdomo wake umeshakuwa rangi nyekundu kwa sababu ya utu uzima wake. Mungu amekupa mwanamke mdogo mdogo kama mimi, bora kuliko Khadija. Mtume anasema wallahi ma razaqani Allahu khairan minha, na hapa Mungu hajanipa bora kuliko Khadija. Laqad amanat bi yawma kafara nnas, aliniamini Khadija siku wengine wote walinikufuru. Wa atatni malaha yawma haramani nnas, alinipa mali yake watu waliponinyima mali zao. Warazaqani Allahu minha waladan, Mungu ameniruzuku watoto kutoka kwake. Wallahi hajanipa bora kuliko yeye. Na watoto wa Mtume wote wamezaliwa na Bi Khadija. Mtoto wa kwanza Qasim na Abdullah, wote ni watoto wa Bi Khadija. Ruqayya na Zainab na Ummu Kulthum na Fatima, watoto sita hawa wote wamezaliwa na Bi Khadija, isipokuwa mtoto mmoja alikuja kutoka kwa suria wa Mtume anaitwa Maria al-Qibtiyya. Huyu mtoto jina lake Ibrahim. Mtume alikuwa na watoto saba. Kwa hiyo watoto wawili, watatu wa kiume, Qasim, Abdullah. Abdullah ndio anaitwa At-Tahir At-Tayyib, ni nickname yake. Qasim na Abdullah, ambaye huyu Qasim ndo kana yukna alai, Mtume akiitwa Abul Qasim kwa huyu Qasim. Inshallah katika kipindi kijacho tutaanzia hapa katika ndoa yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Bi Khadija, na kuendelea tukiwa bado tuko katika sira al-atira iliyotamu kabisa ya mtume wetu Muhammad. Inshallah tuje katika wiki ijayo siku ya Jumanne na Jumatano na Alhamis tutakapokuwa tukielezea kisa hiki kitamu. Mwenyezi Mungu atupe siha na afya mpaka tufike katika hizo siku na tuendelee kupeana faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.